Habari za muda huu, karibuni sana kwenye kipindi chetu pendwa cha Safiri Salama na Merikebu. Na leo tuko na ndugu yetu, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Shimilimana Benedicto Fredrick, nasoma katika chuo cha DMI kozi ya BTCMO ambayo nasema Basic Technician Certificate in Marine Operation. Hivyo.
Na mimi hapa Esther Vitus Mapunda ambaye nitakuwa namuuliza maswali naye aweze kutujibu kwa upana juu ya maswali hayo nitakayomuuliza. Ndugu Shimilimana, je, baharia ni nani?
Swala la baharia, baharia ni professional kama professional zingine, kama mwalimu nini, mwalimu, daktari, nesi, kwa yani ni moja ya professional kama professional zingine. Na baharia ni mtu yeyote ambaye anafanya kazi katika sekta ya bahari, anahusisha na mambo ya usafirishaji wa vitu na baadhi ya vitu mbalimbali vinavyofanyika katika bahari.
Okay. Je, baharia ana mchango gani katika jamii?
Baharia ana mchango mkubwa sana katika jamii, especially kama kusafirisha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na pia kusaidia kusafirisha chakula kutoka eneo la kawaida ili kwenda visiwani ambapo ni vigumu sana kufika kwa njia ya barabara. Kwa hiyo inasaidia kufikisha basic needs na vitu vingine vingine.
Swali langu la mwisho, je, baharia ana mchango gani katika ukuaji wa pato la taifa la Tanzania?
Baharia ana mchango mkubwa sana katika pato la taifa, ikiwemo kusafirisha vitu kutoka nchi mbalimbali vinavyoingia katika nchi yetu hasa Tanzania. Tunaweza kuongeza uchumi wetu kwa nchi mbalimbali zinazoagiza ambazo hazipo karibu na bahari, ikiwemo Kongo, ikiwemo Zambia. Ni nchi ambazo hazina mkondo wa bahari. Kwa kupitia bahari au maji inaweza kusafirisha, inaweza ikatusaidia kuongeza pato la taifa kwa kupitia bahari, kwa sababu tunaingiza mapato ya nchi na vitu vingine kama hivyo.
Okay. Nashukuru sana ndugu wananchi na ndugu wasikilizaji, naona wamepata majibu machache kuhusu baharia ni nani, majukumu ya baharia na baharia na mchango gani katika ongezeko la pato la nchi. Baharia na bahari kwa ujumla inatuongezea pato kubwa sana la nchi kupitia malipo ya zile taxes zinazolipwa bandarini, na pia mabaharia wana majukumu makubwa sana katika usafirishaji wa chakula, bidhaa na vitu vyote ambavyo mnavihitaji, za vitu vya kielektroniki, magari na vitu vingine vingi ambavyo vinapatikana nchi za nje vinakuja kwetu Tanzania kupitia bahari. Nashukuruni sana na karibuni sana katika kipindi cha Safiri Salama na Merikebu.